Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mpe Yesu tena sadaka ya makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Muongezee tena Bwana makofi. Muongezee tena Bwana makofi. Haleluya, haleluya. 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 Rapasakaka riboseke mandolobosaya rimasheke manda riamasakaka rapo mandolobo rikapayandabosaya rikapasakata yendemasaya rikikika riobosaya riamasakaka yandamasiki yendemashakapo roposaka rimayende mosaya rikia masaya rapo riaba riaposaka rapapasiki. Yesu, umetukuka Bwana, umetukuka Bwana, umetukuka Bwana. Ripo sakaka, umetukuka Mfalme, umetukuka Bwana. Hakuna aliye kama wewe. Hayupo, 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 hayupo. Ribo shekema riabosaka, hayupo kama wewe Bwana. Robosaka ripa shekeke, hayupo Bwana kama wewe. Pokea utukufu Bwana. Raposiki. Sijaona kama wewe
una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama, sijaona kama wewe
una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii,
sijaona kama,
sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii,
sijaona kama wewe mwaminifu namna hii Baba, sijaona kama wewe Yesu mwaminifu namna hii, sijaona kama,
sijaona kama wewe mwaminifu namna hii, sijaona kama wewe mwaminifu namna hii,
sijaona kama,
sijaona kama wewe mwaminifu namna hii, sijaona kama wewe mwaminifu namna hii,
sijaona kama wewe Yawe una upendo namna hii Baba, sijaona kama wewe Baba una upendo namna hii, sijaona kama,
sijaona kama wewe una upendo namna hii, sijaona kama wewe una upendo namna hii,
sijaona kama,
sijaona kama wewe una upendo namna hii, sijaona kama wewe una upendo namna hii,
sijaona kama,
sijaona kama wewe una upendo namna hii, sijaona kama wewe una upendo namna hii,
sijaona kama wewe Yesu mwaminifu namna hii Baba, sijaona kama Yesu Baba o mwaminifu namna hii, Sijaona kama Yesu,
Sijaona kama wewe mwaminifu namna hii. Sijaona kama wewe mwaminifu namna hii.
Sijaona kama,
Sijaona kama wewe mwaminifu namna hii. Sijaona kama wewe mwaminifu namna hii.
Sijaona kama wewe Baba una upendo namna hii, Mungu wangu. Oh. Sijaona kama Yesu Baba una upendo namna hii. Sijaona kama wewe Yesu una upendo namna hii Baba. Sijaona kama wewe Baba una upendo namna hii. Sijaona kama,
Sijaona kama wewe una upendo namna hii. Sijaona kama wewe una upendo namna hii.
Sijaona kama,
Sijaona kama wewe una upendo namna hii. Sijaona kama wewe una upendo namna hii.
Amen. Tumpe Yesu tena makofi mengi ya shukrani. Amen. Mungu awabariki sana watumishi. Mungu aukumbuke utumishi wenu. Nimesema Mungu aukumbuke utumishi wenu. Na ninaomba katika jina la Yesu utumishi huo ukawe ni baraka kwenu na vizazi vyenu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuketi watu wa Mungu. Haleluya. Tunamshukuru Bwana Yesu kwa neema na kibali ambacho ametupa cha kuiona siku ya leo tena, siku ya tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Tumeishavuka, hatuko mwezi wa kwanza tena, tuko kwenye mwezi mwingine na tuko vizuri. Haleluya. Na tuko bado na Bwana na tutaendelea kuwa naye. Safari yetu inaendelea, hakuna wa kutupunguzia mwendo. Bwana asifiwe. Ninakuombea katika jina la Yesu, usipunguze mwendo. Kama tumeanza na moto mwezi wa kwanza, basi madhabahu hii iwe ni moto mwaka wote huu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani hapa ni moto, hata ukija peke yako ni moto. Ukisema nataka tu niende pale nikaombe, ni moto tu, hata kama hamna mtu wa kukuongoza kwenye neno, kwenye maombi, madhabahu hii imeishawashiwa moto, hautazimika. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Siku zote hizo nani awezaye kuzima huo moto? Hautazimika katika jina la Yesu. Ni mwendo tu, hakuna kupunguziwa mwendo. Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana kwa ajili yako wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kuwepo jioni ya leo kwenye ibada hii. Hongera sana. Nasema hongera sana. Maana alikuwa ameitikia mtu mmoja. Hebu ngoja niseme tena, hongera sana. Na Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya Jumamosi, tarehe 1 ya mwezi wa pili. Na kesho Mungu akitupa neema ni siku ya Jumapili, na ni siku ambayo tutakuwa tunahitimisha semina yetu. Amen. Kwa hiyo tulikubaliana tukasema siku ya Jumapili tuje kwenye semina jioni na neno la asante kwa Bwana.
Tumwambie Bwana asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi katika safari yetu yote hii. Amen. Nakumbuka tulianza tarehe ngapi safari? Tarehe 5. Amen. Na tunakwenda mpaka tarehe 2 kesho. Unaweza ukafikiri ni kitu cha kawaida, lakini sio jambo jepesi. Yaani kama ni mtu unamtandika ngumi, huo uso utakuwa umeshaoza. Kama unatandika hapo kwenye uso, pameishaoza. Yaani kama ni kugaragazwa, ibilisi ameisha garagazwa. Kama ni mashambulizi ameishapigwa. Amepigiwa kuanzia hapa. Alifikiri ni hapa tu, akashangaa kipigo kinamfuata njiani. Alifikiri ni njiani tu, akashangaa kwenye biashara na kutaka kuvamia, kipigo kipo. Akifikiri ni kwenye biashara tu, anashangaa mpaka nyumbani, mpaka kwenye familia kipigo kipo. Tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo siku ya kesho tutakuja na sadaka kwa ajili ya kumshukuru Mungu, kwa ajili ya kutubeba katika siku zote hizi. Bwana asifiwe. Na leo tutatoa bahasha ili uende nayo ukiwa unamuuliza Mungu kwamba hivi vyote ulivyonifanyia nasogeaje mbele zako kwa moyo wa shukrani. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Sijui kama unanielewa. Nenda umuulize Mungu, mwambie Bwana, hivi naweza kuja kwa namna gani mbele ya madhabahu yako kwa haya ambayo umenitendea kwa kipindi chote hiki. Uaminifu wake umekuwa mkuu sana kwetu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nenda utafute sadaka nzuri ambayo unajua hii nikimwambia Bwana asante, kwa kweli hata Mungu wangu anaona kwamba nimekuja kwenye madhabahu yake kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Mtunga Zaburi anasema, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wangu. Bwana asifiwe. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wangu. Maana yake unapokuja na sadaka ya shukrani, ndani yake sio tu unamshukuru Mungu, lakini unamtukuza Mungu. Amen. Lakini kwa sentensi hiyo unautengeneza mwenendo wako. Bwana asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wangu. Kwa lugha nyingine au tafsiri nyingine, unapokuja kesho na dhabihu ya kumshukuru Mungu kwenye madhabahu hii, Mungu anachokiona ni kwamba unamtukuza kwa mambo mengi ambayo ametenda mwezi wa Januari, lakini unautengeneza mwenendo wako. Nakumbuka somo letu linasema usinipunguzie mwendo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sikumbuka somo letu ndio kichwa chake. Inatoka kwenye ile Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 24. Akatandika punda akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wangu. Kwa tafsiri nyingine, unapotoa dhabihu ya kushukuru unamtukuza Mungu, lakini unautengeneza mwenendo wako. Kwa hiyo anaposema nitamuonyesha wokovu wangu, maana yake katika huo mwenendo wako Chochote kitakachokaa mbele yako kutaka kupambana na wewe kitakumbana na mkono wa Bwana. Ndio pale anasema nitamuonyesha wokovu wangu, naye autengenezaye mwenendo wangu. Nitamuonyesha wokovu wangu, autengenezaye mwenendo wangu, nitamuonyesha wokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nikuombe kwenye sadaka wakati mwingine usipurukuke. Muulize Mungu, kiwango gani kitaweza kunisaidia kutengeneza mwenendo wangu ninapokuja kwenye madhabahu kushukuru. Bwana asifiwe. Wale ambao tumekuwa pamoja nao mwaka juzi wanaelewa. Nilipokuwa nafundisha juu ya mambo ya kukusaidia ili kutimiza maono yako, nilisema ili maono yatimie, jambo la sadaka ni la muhimu. Lakini pia nikasema sio kila sadaka tu. Sadaka ni ya muhimu, lakini kama utakuwa unakumbuka nilikueleza kwamba kilichomsukuma Mungu kumtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo kwenye ile Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu alimtoa mwana wake wa pekee, aliupenda ulimwengu. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kilichomsukuma Mungu kumtoa mwanawe wa pekee ni maono aliyokuwa nayo ndani yake. Yale maono ya kumtoa mchungaji Petro kumleta kwenye madhabahu, yale maono ya kumtoa Samuel Kingazi kumleta kwenye madhabahu, ili yatimie, ilimlazimu aachilie sadaka, amtoe mwanawe wa pekee Yesu Kristo. Atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wangu. Kwa hiyo ili mwenendo wako uende vizuri, jambo la sadaka ni la muhimu. Kwa sio tu unakuja kwa sababu tumesema tunakuja kushukuru, lakini fikiri namna gani unakuja kwenye madhabahu hii kumwambia Mungu asante. Kwani kwa sababu shukrani inatengeneza mwenendo wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa kwa nini nasema tu sio unakuja tu kushukuru? Kwa sababu wakati unashukuru kwa sentensi hiyo kwamba inatengeneza mwenendo wako, ni kama ni mbegu inayokusaidia mbele ya safari, utaiona imeota. Bwana asifiwe. Na kanuni ya mbegu, hatuwezi kuvuna nje ya kile tulichokipanda. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hatuwezi kuvuna nje ya kile tulichokipanda. Ni lazima tuvune kile tulichokipanda. Kama tuna malengo ya mavuno, ni lazima yaamuliwe na mbegu. Na ndio ninachosema, kama tuna malengo ya mavuno kwamba tunataka kuvuna gunia 1000, kinachoamua hayo mavuno ni ukubwa wa shamba na kiwango cha mbegu. Apandaye haba atavuna, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nikuombe tu, nikusii mtu wa Mungu, fikiri unakujaje kwenye madhabahu hii kumshukuru Mungu. Na mimi naomba, kwa sababu ndio niko kwenye zamu hapa, nichukue bahasha ya kwangu kabisa, sio Kahama ninyi mnapasua tu mbuga mnasonga mbele, alafu mimi nimepaki. Sikubali. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani mkichanja mbuga na mimi nachanja. Yaani mimi nije niseme hapa na madhabahu, halafu madhabahu hii ihusike kuwatoa watu, halafu mimi nimepaki. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tulishaziombea hizi bahasha, kwa baadaye utakuja kuchukua bahasha yako kwa ajili ya sadaka ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Nafikiri umenielewa. Naomba niende kwenye somo letu la leo. Bwana asifiwe. Kama labda ulikuwa hujanielewa wakati na kuandaa kwa ajili ya sadaka ya kesho, nirudi tena. Somo letu ambalo tulilonalo lina kichwa kinachosema usinipunguzie mwendo, na ninatoka kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa 24. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Na tumeeleza kwa sehemu juu ya ule mwanamke Mshunami, lakini pia tumeeleza sababu kwa nini hataki kupunguziwa mwendo. Lakini baadaye tukaja tukazungumza thamani ya muda hapo katikati. Lakini baadaye tulipotoka kwenye thamani ya muda tukaja tukazungumza juu ya mbinu ambazo adui anazitumia kumchelewesha mtu. Tumezungumza mbinu kadhaa ambazo anazitumia adui kumpunguzia mtu mwendo na kumchelewesha. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini baadaye tukazungumza juu ya mambo ya kuzingatia kwenye safari. Na nilisema kwamba ili adui asikupunguzie mwendo kuna mambo muhimu ya kuzingatia katika safari. Tumezungumza mambo kama matatu hivi. Nikasema jambo la kwanza, ni muhimu kujua aina na usalama wa chombo unachosafiria. Hiyo naomba uzingatie. Kwenye mazingira kabisa ulimwengu wa mwili, chombo ni muhimu. Lakini nanena sana kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana nimegusa kidogo nilipokuwa nazungumza, nikagusa mambo ya dini na madhehebu, kwamba lazima ujue mahali unapoabudu ni chombo hicho kinachokusaidia kukusogeza kwenye safari yako. Kwa hiyo lazima ujue unaabudu wapi. Lakini tulipotoka hapo, jambo la pili nikasema ni muhimu kufahamu dereva anayeendesha chombo ni nani. Bwana asifiwe. Sababu unaweza kuwa mwendesha chombo ni mlevi, ni mvuta bangi, lakini pia anaweza kawa ni shetani mwenyewe ndio anaendesha. Uwe na uhakika chombo kikiwa kinaendeshwa na shetani, mnaenda kutumbukia wote kwenye moto. Bwana asifiwe. Kwa lazima ujue aina ya dereva au dereva anayeendesha chombo ni nani. Sio kila nimesema anayesema Bwana Yesu ni mtumishi wa Mungu. Si kila anayelitaja jina la Yesu atakusaidia kufika salama. Amen. Si kila penye msalaba nimekuambia ukipaona na kuhani aliyeko atakusaidia kuondoa vikwazo vilivyoko kwenye njia yako ili ufike kwa wakati. Niliueleza mifano hapa jamani, juu ya makuhani wengine ambao wanalitaja jina la Yesu kweli kweli, lakini ni shida. Mimi niliumia sana wapendwa, siogopi kusema hili kwa sababu kama mtu ameshatolewa mpaka na kwenye vyombo vya habari, huwezi kusita kusema hicho, lakini niliumia sana. Mtu amekula hela za watu wenye udhaifu, wenye matatizo, wenye shida, alafu anaondoka anaenda kwao, anatamba kwenye mitandao kwamba nimemisi zile laki tano tano zenu. Hamjawahi kuona hiyo? Hebu walioona wanipungie mkono. Ameondoka, ameenda kwao. Ndio tuko huku sasa na mambo yanaendelea, ndio tunafanya nini na nini hapa. Nimemisi sana zile laki tano tano zenu. Inauma sana. Inauma sana.
Mtu mwenye matatizo, alafu unakwenda kuchukua 500,000 zake, alafu unatamba na hujamsaidia. Kwa muhimu sana wapendwa wangu kujua dereva wa chombo unachosafiria. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akakutumbukiza shimoni. Lakini jambo la tatu nikasema, kitu cha tatu nikasema, angalia aina ya abiria unaosafiri nao. Angalia aina ya abiria unaosafiri nao. Hiki ni kitu cha muhimu sana na chenyewe. Na jana tuliangalia wenzetu ambao wamepata hasara, wamepaki muda mrefu merikebu, hawasogei. Lakini shida ilikuwa ni moja ya abiria waliompakia anayeitwa Yona. Bwana Yesu asifiwe. Wamempakia Yona kwenye merikebu, hawakujua ni wa namna gani. Katikati ya safari tufani imekuja, wanafikiri shida ni uzito, wakaamua kupunguza sehemu ya shehena ya mzigo, wakautupa baharini, wakifikiri bahari itatulia. Lakini bahari ilizidi kuchafuka. Wakafika mahali wakaamua waingie kwenye maombi. Walipoingia kwenye maombi, wakakuta mtu mmoja hajishughulishi kabisa. Ndio maana mtusaidie sisi watumishi. Nikisema omba, omba, ukimkuta mtu haombi unapataga shida. Yaani unapata shida kweli mtumishi. Unajiuliza, kwani huyu amezamia au? Bwana asifiwe. Yaani tunapataga shida. Si tumekubaliana ni saa ya maombi, halafu wewe upo tu unatutazama. Mimi najiuliza, huku kuna mgeni, kuna mpangaji au ni kitu gani? Yaani kabla hujaupeleleza ulimwengu wa roho na ukakuambia, cha kwanza unaweza kufikiri tu huyu sio wa kawaida, ameisha naswa mahali huyu, na ukienda naye vibaya anaweza kuwanasa na nini. Siku moja nilikuwa nafanya semina. Nilipokuwa nafanya semina, kila nikisema tuombe pale mwishoni watu wanaomba, na unaona tunatikisa kweli, tunaomba kweli, tunaomba kweli, tunaomba kweli. Lakini kuna dada mmoja yeye yuko smart, anafanya kazi mahali pazuri, ni msomi, ana degree. Siku ya kwanza nikamtazama, watu wanapiga kweli, wanashambulia kweli, yeye yuko. Yaani unajua kuna mwingine anaomba angalau hata kujitikisa, yeye hajitikisi. Siku ya pili hivyo hivyo, hasira zinapanda huku ndani, hujapata kuona. Yaani hii kazi ninayofanya hapa mimi ni ya bure. Hebu napambana uvuke, alafu unanishangaa. Siku ya tatu hasira zimepanda. Roho Mtakatifu ananiambia unapanda hasira kwa kitu ambacho ukijui. Huyu sio yeye. Huyo unayemkasirikia atakutoa tu kwenye laini. Huyu ni mwingine. Nikaondoka nikaenda nikamwekea mikono, nilipojua ni mwingine. Alirushwa. Kulikuwa na sarakasi za kawaida.
Usmati wake wote uliishi. Amegaragazwa. Tumekaa naye ile jioni nafikiri mpaka saa 4 usiku. Na bado hajafunguka vikaisha. Tukakuta naye siku nyingine, tukaomba na bado hajafunguka vikaisha. Mpaka yule dada anakuja funguka. Ndani yake kulikuwa na majini 5,012. 5,012. Mefagia yale majini mapepo yote. Wakaja wakainuka wenye majini yao wachawi. Na wenyewe ikawa shughuli kweli kweli. Vuruga madhabahu zao na mikoba yao, kila kitu. Wanapojikuta umevuruga kwenye nguvu zao, wanajikuta wako tupu, wanajua hapa tunakwisha. Kwa hiyo hata kama hujasema toka, wanaanza wenyewe kutimua. Kama nimeharibiwa vile vinavyonisaidia, kinachofuata ni nini? Tukamaliza wote. Baadaye likainuka limzimu mwandani. Sema huku usisogee. Nimeona umefanya kazi kubwa sana. Kazi kubwa sana umefanya. Ila huku usisogee. Umemsaidia ila huku usisogee. Kwa nini nisisogee? Anasema yeye yuko kihalali. Yeye hakufanya tu uvamizi, yeye amekabidhiwa kiukoo kabisa. Bwana asifiwe. Ni mzimu huko huko. Nauliza, umekabidhiwa lini? Akaniambia siwezi kujua miaka mingi. Mahali gani mlikutana? Asema tulikutana 8 over. Kulikuwa na sherehe kubwa sana, kuna milima huku na milima, tukashuka hapo bondeni, zimeanguka ng'ombe za kutosha. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anakabidhiwa kwamba wewe milele ukoo huu utaulinda. Mimi ndio nikakabidhiwa ukoo. Huyu ambaye nilikuwa namuombea ilikuwa ni Masai. Waliponiambia Ethiopia, akili yangu inazunguka zunguka, Arusha Arusha, wapi huko? Nimefeli. Nimekuja kuchunguza kwa kufanya utafiti, Ethiopia iko Ethiopia. Wametoka miaka gani huko Ethiopia wakaja Arusha? Mimi hata sijui. Bwana asifiwe. Najitahidi kumuuliza muda aliokabidhiwa, akasema yani wakati tunafanya haya mikataba yetu ilikuwa hata wale waliokuja kuligawa bara la Afrika walikuwa bado hawajajikaa. Anajua kuna mkutano uliitishwa kule Berlin wa kugawa bara la Afrika. Yaani anajua. Kwa hiyo hata nikimuuliza wapi, ndio maana sema hata kwanza hakuna mikoa wakati huo hakuna. Nikaanza kufikiri mkutano wa Berlin ulioitishwa na mtawala wa Kijerumani anaitwa Bismarck, ilikuwa mwaka 1884-85, si ndio walimu? Sasa huyo mtu labda ni miaka 10 hivi nimekutana naye, kama sio 10 labda 8 9. Sasa yeye anayezungumza anasema hata kabla ya ule mkutano mimi niko. Kwa uwe unaelewa ninapoomba hapa mimi kwa nini mtu amefanya hiyo mijini yote mipepo yote 5,012 na wale wachawi wote, halafu na hilo lenyewe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nikapambana, lile halikunisumbua sana kwamba amepewa ukoo na kulinda. Nikamwambia amekuja sasa mkubwa kuliko wewe, ambaye ndio anataka kumiliki na kutawala huu ukoo. Niambia naomba tukae kikao vizuri mimi na wewe, unithibitishie kwamba nikiuacha huu ukoo Ana uwezo wa kuhakikisha huu ukoo uko salama. Nikamwambia kabisa, hiyo kazi yote unaona imefanyika huko ndiyo amefanya. Akasema kama ni yeye na uacha huu ukoo, naomba aulinde. Binti amefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio ambao wanaenda kwa watu wanaojifanya watumishi, halafu wanamwambia bila 500,000 hatufanyi maombi, bila milioni hatufanyi maombi. Muhimu sana kujua mtu ambaye ni dereva wa chombo anaweza akatumika kukukandamiza na kukuangamiza zaidi. Kuna watu wengine wapendwa, matatizo waliokuwa nayo yalikuwa ni madogo, walipoenda kwenye madhabahu fulani na kwa watumishi fulani ndio yaliongezeka, sio yalijumlishwa, yalizidishwa. Haleluya, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Jambo la nne, nazungumza mambo ya kuzingatia kwenye safari. Amen. Jambo la nne, usijihukumu kwa kuangalia historia ya nyuma na ya familia yenu. Nazungumza jambo la nne la kuzingatia kwenye safari. Usijihukumu kwa kuangalia historia yako ya nyuma na ya familia yenu. Ukishaanza kuingiza hukumu juu ya familia yenu na wewe mwenyewe, utafika mahali utaleta ripoti kama Karibu. Atasema najiona kama panzi. Kwanza Karibu alikosea tu, lakini historia ilikuwa nzuri. Lakini historia ambayo wakati mwingine zinamvunja mtu moyo, akose ujasiri wa kuendelea na kile ambacho amepaswa kuendelea nacho. Wakati wewe unavunjika moyo kwa sababu ya historia ya kwako au ya familia yenu, unavunjika moyo, Mungu anakutazama, ndio umebeba ukombozi wa wote. Sio kama mnanielewa. Mnaelewa watu wa Mungu? Wakati unaangalia historia ya familia na ukoo, Mungu haangalii historia. Yeye anataka amuinue mtu kwenye mazingira ambayo watu hawaamini ili asimame kuwa mkombozi. Fuatilia kwenye Biblia, mashujaa wengi waliotumiwa zaidi kwenye ukombozi maeneo popote ni watu ambao hawana historia sana, kama sio ya familia, ya kwake mwenyewe. Saa ingine ni mtu ambaye watu wanaweza kumdharau, lakini ndiye aliyebeba ukombozi wa wote. Unafikiri ndugu zake Yusufu waliona kwamba tuna kifaa hapa? Anajitahidi kueleza kwa upendo kwa ndugu zake ili aone watamsaidiaje ndoto zitimie. Hawajui alichokibeba. Asante Yesu kwa sababu mazingira hayakumvunja moyo Yusufu. Alijua nilichokibeba na amewaambia kabisa kwamba nimeona miganda yenu ikiangukia mganda wangu, nimeota nyota 11 na mwezi na jua vikiangukia nyota yangu.
Angekuwa na chuki yule jamaa, walipofika Misri ndio ingekuwa ni kuwamaliza. Kwanza wako nchi ya ugeni, hakuna chakula hapa. Rudi na magunia yenu, rudi na hela zenu. Sisi tumekuja kununua, siuzi. Alafu angeweka na walinzi kabisa, hawa jamaa hakikisheni wanatoka nje ya mji bila chakula, wasindikizeni, ikiwezekana pigeni. Lakini anachukua hela, anawaambia watumishi, fungeni kwenye midomo ya magunia. Walimdharau, waliona hana lolote, si chochote. Daudi hata baba yake amemuondoa kwenye hesabu. Anaita watoto wote, kila anayeletwa naangalia giant fulani, anasema sio huyo, sio huyo, sio huyo, sio huyo, sio huyo. Wanayemuona hana lolote ni mchunga kondoo, ndiye amebeba ukombozi. Anaposikiliza hakuna mtoto mwingine, manake hapa nakuambia hivi, hakutafanyika chochote. Asema kako, yani kamezalaulika tu, kako tu kadogo kamwisho kanachunga huko kondoo. Asema alitwe aletwe hapa. Nasema hivi, usijidharau. Kama unahitaji kufika salama, ondoa swala la kujiona wewe ni panzi. Piga na kifua kabisa, mimi ni shujaa. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hata watu wakisema huwezi, waambie ninaweza. Ningekuwa nakitumia Kiswahili cha ujana sana, alafu wataisoma namba mbele ya safari. Bwana asifiwe. Waambie naweza. Daudi asema hapa hatufanyi kitu hivi hivi, haifanyiki hivi hivi, lazima tuambiane. Atakayemuua Goliati anapata nini? Unajua mpaka anasema hivyo ana uhakika. Atakayemuua Goliati anapata nini? Alipoona ile ofa, nafikiri moja ya ofa ambayo aliipenda sana ni kuoa kwa mfalme. Kama napewa binti wa mfalme, hey, ama za Goliati ama za kwangu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Umefika wakati wa mapambano. Goliati amekuja, amejipanga kweli kweli. Anaona majemedali wote wa jeshi la Israeli wamekaa pembeni, kanakuja haka. Yeye amekuja kama kawaida, amevaa mavazi yake ya kijeshi. Daudi ameyakataa. Amepewa, amejaribu, asema siku ya zoea yani. Wapeni walioenda kupiga depo huko, wapeni mabonda yao. Mimi na aina ya mazoezi niliyochukua mwenyewe najua. Akayatoa yale mavazi. Alafu Goliath anakuja akiwa amejipanga na silaha za kutosha. Wanatupiana maneno ili kuzoofishana. Unajua maneno yanazofisha, yanafika mahali yanazofisha nafsi ya mtu. Wanatupiana maneno. Daudi akamwambia, wewe sikiliza, wewe unakuja na fumu na panga sijui nani, mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Unajua tunafikiri kwamba lile jiwe laini, Biblia inazungumza ni jiwe laini aliloweka kwenye kombeo. Tunafikiri kilichomuua Goliati ni jiwe laini. Sio jiwe laini, ni jina la Bwana Mungu wa majeshi. Jina la Bwana libarikiwe. Acha wakuzalau, lakini unaweza kupambana. Acha wakuzalau, lakini unaweza kumwangusha Goliati. Acha waseme huwezi, lakini ndani yako umebeba ukombozi wa familia. Wana wa Israeli waliteseka kwa muda mrefu wakipambana na jeshi la upande mwingine, wakipambana.
Goliati ameendelea kuwapiga na kuwaua, lakini kumbe yuko Daudi aliyedharaulika. Acha wakudharau, lakini umebeba ukombozi wa familia. Jina la Bwana libarikiwe. Jeshi la Wafilisti lisalenda walipoona tu Goliati ameuawa, wote walikimbia. Bwana asifiwe. Wote walikimbia. Halafu kijana hakwenda hata na upanga wa kwake, ameenda kuchukua upanga ule ule ulikuwa ndani ya Goliati, akauchomoa, alafu akakata kichwa, alafu akabeba akashika na manywele, anapeleka kwa mfalme komando. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ndio unatakiwa kuangusha watesi wa familia. Usijidharau. Kuna kitu kikubwa ndani yako, usijidharau. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 10, mstari wa 11 mpaka wa 16. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka wa 16. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka wa 16, Mungu anasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali ya Yoashi Mwabiezeri. Na mwanawe Gideoni alikuwa akipeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Midiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. 13. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadisia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. 14. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? 15. Akamwambia, ee Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini katika Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. 16. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Umeiona hiyo? Ukienda ukisoma mstari wa kwanza, Biblia inasema wana wa Israeli walipofanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, Bwana aliwatia mikononi mwa Midiani kwa muda wa miaka 7. Muda wa miaka 7 wakatembea kwenye mateso, wakatembea kwenye shida, wanashambuliwa, wanapigwa na Wamidiani. Ni vita, wanapata hasara. Wakipanda mazao wa Midiani wanachukua mbweha, wanafunga miigo, wanaenda kuwasha kwenye mashamba ya wana wa Israeli, wanawatia hasara. Wamefika mahali wameua punda wao, wameua ng'ombe wao, wameua ngamia zao, wameua kondoo zao, kila kitu wametiwa kwenye hasara. Muda wa miaka 7 wako kwenye shida, wanapata mateso. Ukienda kuanzia kwenye mstari wa 7, wale jamaa wameshtuka, wanafika mahali wanamgeukia Mungu, wanaanza kumlilia Mungu. Walipomlilia Mungu, ndipo Mungu akatuma nabii ili akaseme nao. Alipoenda kusema nao, baadaye ndio anatumwa sasa malaika. Malaika wa Bwana ndio anamtokea Gideoni. Cha kwanza namwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Sentensi hii haikuwa rahisi kupokelewa na Gideon. Na usimlaumu Gideoni. Kama hujawahi kupita kwenye mazingira magumu na mazito, unaweza kumlaumu. Lakini kuna mazingira magumu na mazito, mapito magumu unaweza ukapita. Mtu akikuita shujaa unasema hata hujui. Hujawahi kuona mahali napitia. Hujawahi kujua vita napigana. Haukubali hiyo lugha ya shujaa.
Anambia shujaa, Bwana yu pamoja nao. Gideon anasema wala hata, yani unajua hii sentence ni kama sema wala hata hamna Bwana hapa. Hatuna Bwana. Maana ile sentence anavyosema kama Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo yote haya yametupata? Yako wapi matendo makuu ya Bwana waliotuhadisia baba zetu kwamba ni yeye Bwana aliyetutoa Misri? Yuko wapi hapa sasa? Anakanusha kulingana na mazingira ambayo anayaona. Lakini malaika anaendelea kusema naye na kumtia moyo. Anapozungumza naye Gideon analeta CV. Anamwambia, yani sisi ndio maskini katika jamaa zetu wote. Na kwa taarifa yako mimi ndio mdogo nyumbani mwa baba yangu. Unaniambiaje nikapigane vita niwaokoe wana wa Israeli mikono ya Midian? Naendaje kupambana kwenye mazingira haya? Kwani haujui kwamba sisi ndio maskini katika jamaa yetu? Haujui kwamba mimi ndio mtoto wa mwisho? Maanake Gideon anajua vita inahitaji uchumi mzuri. Naenda kupigana vita, watu wanakula nini vitani? Unaweza kupigana vita na njaa. Kwa unaniambia shujaa wakati unajua si ndio maskini? Lakini malaika anamwambia Bwana atakuwa pamoja nawe, usiogope. Nawe utawapiga wa Midiani kama kwa mtu mmoja. Usiangalie historia. Ni maskini kweli, jamii yenu yote inajulikana ni maskini, ila katikati ya hao maskini Bwana amekuona. Jina la Bwana libarikiwe. Haijalishi ni mtoto wa mwisho, kuna kaka zako, kuna dada zako unawatazama na kuwategemea. Hao Bwana hajawaona, amekuona wewe. Usijidharau kwa namba ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Huku mbele hatujasoma wapendwa, lakini huku mbele ukisoma utaona Gideon anapotaka kwenda, anapewa maelekezo ya kutaka kwenda kuiangusha madhabahu ya Baali. Ukisoma kule kwenye kuanzia mstari wa 25, anapotakiwa kwenda kuangusha madhabahu ya Baali akaibomoe, anaambiwa mchukua ng'ombe wa pili wa baba yako wa muda wa miaka 7 ukamtoe sadaka. Na hilo jambo Gideon alipolipokea hakutaka kulifanya mchana, maana alikuwa anaogopa wa mtu wa mji wasije wakamua. Kwa hiyo aliamua kuondoka usiku na watu kwenda kuipiga ile madhabahu ya Baali, kwenda kuibomoa ile madhabahu ya Baali. Asubuhi anaamka, watu wanaamka, waliona madhabahu imebomolewa. Wanaulizwa huku na huku, wanapata taarifa, wamegundua kwamba ni Gideon. Wanamwendea mzee Yoashi, baba yake Gideon, wanamwambia mlete mwanao huku tumuue, kwa sababu amebomoa madhabahu ya Baali. Moyo wa mzee Gideon walifikiri huko kwenye ile madhabahu, kumbe umeshatoka kwenye madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu sadaka iliyotengwa kwa madhabahu haipo, Gideon alishaitoa. Kumbuka kwamba hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapokuwepo. Gideon ameichukua, ameibadilisha ile sadaka, ameipeleka upande mwingine. Moyo wa mzee Yoashi hauko tena kwa Mungu Baali. Lakini nataka nikuonyeshe kama mzee Yoashi ndiye aliyekuwa kuhani wa ile madhabahu. Kama mzee Yoashi ndio aliyekuwa kuhani wa ile madhabahu, tunaendaje kutafuta shujaa na mkombozi katikati ya watu waabudu madongoli? Kwani hakuna watu wengine ambao wanaweza kuwakomboa wana wa Israeli na mikono ya Midian? Mpaka tukafute kwa hawa, tukatafute kwa hawa wapiga malamli, tukatafute kwa hawa ambao wana madhabahu zingine, tukatafute kwa hawa ambao wanaabudu sanamu, tukatafute kwa, hakuna watu wengine. Wapo, ila Mungu anataka kuonyesha mimi ni zaidi ya vyote. Katikati ya hao ambao wanaabudu miungu mingine, naweza kujisimamishia shujaa. Katikati ya hao mnaofikiri ya kwamba hawawezi kuleta ukombozi, naweza kujisimamishia shujaa. Katikati ya hao mnaowaona kwamba hawezi, naweza kusimamisha shujaa. Nasema hivi, usijidharau hata kama umetoka kwenye familia ambayo historia yake ni ngumu, lakini Bwana anakuona kwamba wewe ni shujaa. Jina la Bwana libarikiwe. Hata wengine wote wasikuunge mkono, lakini Bwana anakuona wewe ni shujaa. Jina la Bwana libarikiwe. Si kama mnanielewa. Historia za zamani achana nazo, mazingira uliyopitia achana nayo. Ulipita kwenye mazingira gani? Familia yenu ikoje? Hiyo historia haitakusaidia, itakupunguzia mwendo. Utafika mahali unanyong'onyea, utafika mahali unajisalau, utafika mahali utasema nafikiri hiki ninachofanya sio cha kwetu, nafikiri hakistahili kwenye familia yetu, nafikiri sisi wa ukoo huu hatuwezi kufanya hivi. Nasema hivi, usilete sababu za aina yote. Bwana anapokuona ni shujaa, wewe nenda, endelea na safari yako. Jina la Bwana libarikiwe. Mbele ya safari ndio atajua kwamba wewe ni shujaa. Usijidharau, wewe ni komando. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Nasema hivi, wewe ni shujaa. Nazungumza na shujaa hapa. Usitafute ndugu, wewe ni shujaa. Usitafute na wengine na kusema sema, wewe ni shujaa. Usinungunike unapopewa wajibu, wewe ni shujaa. Bwana amekuona wewe kwamba unaweza. Usianze kujitetea na jinsia yako na umri wako. Gideon anazungumzia habari ya umri, mimi ndio mtoto, ndio wa mwisho kabisa nyumbani kwa baba yangu. Achana habari ya umri, achana habari ya jinsia. Bwana amekuja akasema, shujaa, Bwana yu pamoja nawe. Sentensi ni tamu sana hiyo. Ukishaambiwa Bwana yuko pamoja nawe, akishakuthibitishia kwamba yuko pamoja nawe, tembea kifua wazi, tembea kifua mbele, linga, tanua kabisa kifua. Si Bwana yuko pamoja nami? Sasa natembea kabisa na tanua. Hiyo staili gani tena? Bwana yuko pamoja nami. Natembea. Huo mwendo umeanza lini? Bwana yuko pamoja nami. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani njia yote, kila mahali ni wewe tu. Bwana yu pamoja nami. Jina la Bwana libarikiwe. Mbona unatembea kama kwa kutanda, unakwenda huku, unakwenda huku, unakwenda huku? Bwana yu pamoja nami. Bwana asifiwe. Ndio maana nikienda upande huu siogopi, nikienda upande huu siogopi, nikienda upande huu siogopi. Kwa nini? Bwana yu pamoja. Wapendwa, hakuna kitu ambacho ni cha muhimu na cha kuthamini kama kujua Bwana yu pamoja nawe. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni muhimu sana ukafahamu kwenye safari yako kujua. Ukishajua ninachokifanya Bwana yu pamoja nami, huhitaji kufadhaika, huhitaji kuogopa. Wewe ni kuendelea mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kuendelea mbele. Gideon alitaka kuthibitisha ili ajue anayezungumza naye ni Bwana. Huku mbele hatujasoma kuendelea mstari wa 16, kuendelea mstari wa 17. Akamwambia, kama nimepata neema machoni pako, naomba usiondoke. Ili nijue nimepata kibali, naomba usiondoke. Ukae hapa unisubiri niende nikakuandalie zawadi. Gideoni akaenda akachukua mwanambuzi akamchinja, akamtengeneza chakula kitamu, akatia mchuzi kwenye chungu, akatia na nyama kwenye kikapu, akaenda nazo pale nje malaika alipokuwa ameketi. Malaika akamwambia, mwaga huo mchuzi kwenye jiwe hapo na nyama weka hapo. Alafu malaika alikuwa na fimbo mkononi mwake, akanyosha fimbo.
Moto ukatoka ukateketeza zile nyama na ule mchuzi. Gideoni akajua safari yangu niko na Bwana. Hata waongee, wanione ni katoto, wanione ni mdogo, wanione nikoje, naenda kuibomoa madhabahu ya Baali. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Lazima tukubali kwamba sisi ni mashujaa bila kuangalia historia zetu. Nasema wewe ni shujaa, sio mimi nimesema. Bwana anakuona ni shujaa. Usijitetee na familia yenu, Bwana anakuona ni shujaa. Usijitetee na umaskini wenu, Bwana anakuona ni shujaa. Usijitetee na mazingira yaliyokuzunguka, Bwana anakuona ni shujaa, katika jina la Yesu. Sema amen. Naomba tusimame. Ni onapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, rohoni salama, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama, Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa unaweza kuwa ni mnyonge. Lakini mwimbaji wa wimbo huu anasema, ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameuona unyonge wangu, amekufa kwa ajili ya roho yangu. Kristo ameuona unyonge wako. Kristo ameuona unyonge wetu, amekufa kwa ajili ya roho zetu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Rudia tena, ingawa Yako omba na mimi maombi haya, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana, asante kwa neema yako na upendo wako katika maisha yangu. Ninaujua ukuu wako na uweza wako.
Na uwezo wako.
Kuna wakati nimejidharau kwa sababu ya mazingira yaliyonizunguka na historia ya familia yetu na ukoo wetu na jamii niliyotoka.
Na wakati umedharau kwa sababu ya mazingira yaliyonizunguka ya familia yetu na ukoo wetu na jamii yetu.
Lakini leo umezungumza tena na mimi ye Bwana kwenye madhabahu hii.
Lakini leo umezungumza tena na mimi ye Bwana kwenye madhabahu hii.
Kumbe katikati ya watu ambao ni maskini anaweza akatoka aliye shujaa, anaweza akatoka aliye mkombozi wa jamii yote, wa familia, wa ukoo.
Kumbe katikati ya watu ambao ni maskini anaweza akatoka aliye mkombozi wa jamii yote, wa familia, wa ukoo.
E Bwana, inawezekana niko hapa lakini ni shujaa na wala sijui kwamba mimi ni shujaa.
E Bwana, inawezekana niko hapa lakini shujaa kasijua shujaa.
Ninaomba unisamehe, unisamehe pale ambako nimejidharau na wakati mwingine nimechelewesha watu wengine kutoka kwa sababu nilikuwa najiona siwezi chochote.
Naomba unisamehe, unisamehe pale ambako nimejidharau, wakati mwingine nimechelewesha watu wengine kutoka kwa sababu kwa najua chochote, ila Bwana nisamehe Bwana katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Nirehemu Bwana, nisamehe Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Damu yako Yesu inayonena mema, ninaomba hiyo damu yako initakase, nisamehe, nioshe kwa damu yako, nioshe Bwana kwa damu yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Damu yako Yesu inayonena mema, naomba hiyo damu yako itakase, nisamehe, nioshe kwa damu, inioshe kwa damu yako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hebu nenda mbele za Mungu kwa moyo wa toba, nenda mbele za Mungu kwa moyo wa toba.
Baba, katika jina la Yesu ninaachilia nguvu zako katika lisaa hili Bwana. Ee Mungu wa majeshi, watoto wako Jehova tumesogea kwenye kiti chako cha enzi, ili utupatie kama ile nguvu ya Gideoni wakati Bwana unampa maelekezo na akayasikiliza. Nenda Bwana, kila mmoja mmoja ukampe maelekezo kama ulivyompa Gideoni wakati Bwana anawasaidia ile jamii yake, akafanyika kuwa lango, akafanyika kuwa uponyaji. Na sisi hivi leo kama watoto wako tumesogea Bwana katika kiti chako cha enzi, katika madhabahu hii, kila aliyekanyaga katika madhabahu hii, nenda kampe kicho kibali kama cha Gideoni wakati Bwana unampa maelekezo akafanyika kuwa hilo lango ndani ya jamii yake, ndani ya jamii yake, ndani ya jamii yake, ndani ya jamii yake, ndani ya jamii yake. Wale malaika waliomtangulia katika lile bonde la pale Ofra, we Bwana, kila aliyekanyaga mahali hapa Bwana, nenda kamtangulie katika bonde lake, katika hilo bonde lake, katika jina la Yesu.
Ndio Bwana, ndio Bwana.
Bwana, umetufundisha ya kwamba wako watu ambao walituchelewesha wakatupunguzia huo mwendo.
Roho
Ni lisaa ambalo tunakwenda kualika hilo jeshi waende wakatongezee huo mwendo pale ambapo tulikwenda kunyang'anywa huo mwendo katika majira haya ya mwezi wa pili. Bwana, tuongezee mwendo, twende tukavuke, tukavuke na miguu yetu ikaongezewe hiyo spidi, hiyo spidi, tuongezee hiyo spidi kwenye miguu yetu, kwenye miguu yetu. Kila sehemu tunapokanyaga tunaweka huo moto, huo moto, sawa sawa na kitabu kile cha Kutoka 23:27 ya kwamba unatanguliza huo moto, huo utisho. Bwana, kila mmoja nenda kamtangulizie huo utisho anakopita, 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 anapokanyaga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo damu, hiyo damu ya Pasaka, ya Pasaka, ya Pasaka, ya Pasaka iende ikapite kwenye vilindi vya maisha tuko nayo. Yehova, tuondolee hiyo roho ya mazoea, ya mazoea, ya mazoea. Haina kibali, haina kibali, haina kibali.
Sata ripo mando saya, katika jina la Yesu Kristo tunaendelea kuomba rehema kwako. Achilia rehema yako juu yetu Bwana, achilia rehema yako Bwana, achilia rehema yako Bwana, pale ambako tumejidharau, pale ambako tumejiona, e Bwana,
Sisi ni watu duni, sisi ni watu dhaifu, pale ambako tumeona hatuwezi. Yesu tuhurumie. Tunapojidharau, wewe unatuona ni mashujaa, wewe unatuona Bwana ni watu ambao tumebeba hatima ya watu wetu, ni watu ambao tumebeba hatima ya familia, ni watu ambao tumebeba hatima ya kanisa, ni watu ambao tumebeba hatima ya taifa, ni watu ambao tumebeba hatima ya dunia, lakini tumejidharau. Baba, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Hatukujua siri hii kwamba pamoja na mazingira yaliyotuzunguka, lakini sisi ni mashujaa, lakini sisi ni mashujaa. Turehemu, turehemu e Bwana, turehemu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Achilia huruma yako, achilia rehema yako, achilia rehema yako, achilia rehema yako, achilia rehema yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Hebu nyanyua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nasogea tena mbele za uso wako, kama ulivyomwambia Gideon, kama ulivyomwambia Gideon, nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama kwa mtu mmoja.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, nasogea tena mbele za uso wako, kama ulivyomwambia Gideon, kama ulivyomwambia Gideon, nitakuwa pamoja nawe na utapiga Midiani kama kwa mtu mmoja.
Ndivyo ninavyoomba kwenye madhabahu hii.
Ndivyo ninavyoomba kwenye madhabahu hii.
Ninaomba uwe pamoja nami, ninaomba uwe pamoja naye mwaka huu, uwe Bwana, uwe pamoja nami, uende pamoja nami katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ili ye Bwana nikapige wale adui zangu kama kwa mtu mmoja.
Naomba niwe pamoja, naomba pamoja mwaka huu uwe pamoja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Bwana, kapiga Midiani kama mtu mmoja, uwe pamoja.
Uwe pamoja nami. Hebu endelea kuomba, nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana awe pamoja nawe na akupe uwezo wa kuwapiga maadui zako, hata kama ni maelfu elfu, lakini uwapige kama kwa mtu mmoja. Mwambie awe pamoja nawe, halafu peleka damu ya Yesu na moto kwa hao maadui. Piga, maana Bwana amekuambia utawapiga kama kwa mtu mmoja, utawapiga kama kwa mtu mmoja.
Baba Mungu aliye hai, ninaachilia hii nguvu inayopita katika madhabahu hii Bwana, kila aliyekanyaga mahali hapa Yehova, ninapeleka moto kwenye viringe kule sehemu walikoficha, wakapiga picha juu ya maisha yetu, wakaandika hiyo historia juu ya maisha yetu. Kila aliyeshiriki, kila aliyeshiriki, kila aliyehusika kwa ajili ya misheni hii, kwa ajili ya misheni hii, tunapeleka nguvu ya moto ya madhabahu ya kile kiti cha enzi. Kila aliyekuvalisha hayo mavazi ya ukataliwa, tunapeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu. Pokea nguvu mpya kama Gideoni alivyopokea kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, e Bwana, uliye Mungu, uliyetutendea, uliyebeba huo utisho, tunapeleka hayo magari, magari ya vita, magari ya moto, yaende kapite, yaende kapite katika anga tunakoishi, tunakoishi. Hiyo roho ya kujikinai, ya kukata tamaa, ya kwamba hatuwezi, ya kwamba hatuwezi, tunaichomoa, tunaichomoa, tunaichomoa ndani mwako, ndani mwako, ndani mwako, ndani mwako, ndani mwako, ndani mwako, ndani mwako. Waliokuandalia hiyo mipango ya kwamba hautaweza, ya kwamba hautavuka, kila vizingiti walivyokuwekea, nenda kakatae, nenda kakatae, nenda kakatae. Na yale maneno uliyojitamkia ya kwamba hautaweza, ni saa lako ya kupokea penyo mwingine, ya kupokea nguvu nyingine, nguvu mpya, nguvu mpya. Endelea kuomba, usikae kimya, usikae kimya. Ni saa lako, ni saa lako. Yuko malaika anapita saa hili, anapita saa hili kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwenye majira haya ya mwezi wa pili, kwenye majira haya ya mwezi wa pili, ni saa lako, ni saa lako. Peleka utisho, peleka moto, peleka moto, peleka moto kwenye hayo majeshi ya Midiani, ya Midiani, kama Elisha alivyowapiga ule upofu, yale majeshi, hakuna hata jeshi lililobaki, walipigwa, walipigwa, wakaribiwa, wakaribiwa.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Ndiyo Bwana, peleka, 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 peleka mapigo juu ya maadui zako.
Karababa, karabashaka, ikarabashaka, ikarabashika, ikarabashika, handarabo, ikarabashiki, ikarababa, ikaraba, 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 peleka, iko
Bwana amekuahidi, amekuambia utawapiga kama kwa mtu mmoja, utawapiga kama kwa mtu mmoja, haijalishi ni wengi kiasi gani. Bwana amesema utawapiga kama kwa mtu mmoja, haijalishi wana nguvu kiasi gani. Bwana amesema utawapiga kama kwa mtu mmoja, haijalishi wamezunguka kila kona. Bwana amekuahidia kwamba utawapiga kama kwa mtu mmoja.
baba, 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 ikarabashi, ikara, ika,
Piga, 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 piga kila upande, piga kila upande, piga kila upande, kila upande, piga kila upande, kila eneo walilozunguka.
wanakimbia, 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 nikimbia, isara, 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 peleka hiyo nguvu, moto.
Peleka moto, peleka moto, piga, peleka moto, shambulia, shambulia, shambulia. Bwana amesema atakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga hao maadui zako kama kwa mtu mmoja. Peleka, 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 peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto na damu ya mwana kondoo. Asibaki yoyote, asibaki yoyote, asibaki yoyote. Ndio piga, ndio piga, ndio piga, ndio piga, ndio piga watesi wako, watesi wako na maadui zako, ndio wayeyuke mbele yako, wayeyuke mbele yako, wayeyuke mbele yako, wayeyuke mbele yako. Mwezi wa pili hawataonekana, wataanguka wote kama kwa mtu mmoja. Mwezi wa tatu hawataonekana kwako, wataanguka wote kama kwa mtu mmoja. Mwezi wa nne hawataonekana, wataanguka kama kwa mtu mmoja. Mwezi wa tano hawataonekana, wataanguka wote kama kwa mtu mmoja. Mwezi wa sita hawataonekana, wataanguka wote kama kwa mtu mmoja. Mwezi wa saba hawataonekana, wataanguka wote kama kwa mtu mmoja. Bwana atakuwa pamoja nawe. Mwezi wa nane wataanguka wote kama kwa mtu mmoja. Piga na mwezi wa tisa wataanguka wote kama kwa mtu mmoja. Mwezi wa 10 wataanguka wote kama kwa mtu mmoja. Mwezi wa 11 wataanguka wote kama kwa mtu mmoja. Mwezi wa 12 wataanguka wote. Shambulia, shambulia, shambulia kwa majira waliojipanga kukushambulia kwa majira, waliojipanga kukuzuia kwa majira.
Shambulia, shambulia haya majeshi, haya majeshi yao, haya majeshi yao, haya majeshi yao, haya majeshi yao yalienda kutumwa, wakaweka mazuio, wakaweka mazuio, wakaweka mazuio.
Shambulia, shambulia kwenye kila muda, shambulia kwenye kila eneo.
Viko vitu ambavyo umeandaliwa ili usivuke, ili usivuke. Nenda kakatalie, nenda kakatae, nenda kakatae, kama Gideoni alivyokataa akaitwa yeye ni shujaa. Na hivi leo umeitwa shujaa. Yako maneno mengi ambayo umetamkiwa, viko vikao vingi ambavyo umekaliwa. Oh, yako mazindiko, yako maagano ambayo umewekewa, umeandaliwa. Ni saa wa ukataa. Peleka moto, peleka moto kwenye kila maagano, kwenye kila maagano. Hayana kibali, hayana kibali. Kila waliojipa uhalali kwa ajili ya maisha yako, nenda kakatae, kenda kakatae waliojipa uhalali juu ya maisha yako ya kwamba hautavuka. Nenda kawaambie, Januari nimevuka na mwezi wa pili nitavuka. Nenda kakatalie, nenda kawaambie wanaozuia ili usiende kokote, wanaozuia hayo maisha yako ili usiende, wanaokusumbua iwe kwenye biashara, iwe ni kazini, iwe ni kwenye mashamba, iwe ni nyumbani, nenda kawaambie liko jina la Yesu. Yuko kamanda aliyemsaidia Gideoni, aliyesimama na Gideoni. Nenda kakatae, nenda kakatae, nenda kawaambie malaika wako kwa ajili yako jina la Yesu, katika jina la Yesu. Liko wingu, liko wingu kwa ajili yako, yuko malaika kwa ajili yako. Wako wengine wamechukuliwa haya majina yao yakaandaliwa, yakaandikwa ili lisifanikiwe. Ni saa lako ambalo unatakiwa uende ukamwambie Bwana kwenye majira haya, kwenye majira haya ni wakati wako wa kujiliwa.
Jina la Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Nenda kapige, nenda kapige, tawanyisha, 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 watawanyishe, watawanyishe, watawanyishe haya majeshi, haya majeshi, tawanyisha, tawanyisha, hana kibali. Arabababarasiko pikanarabosikila holikasa
Yes, katika jina la Yesu. Chukua sadaka yako, chukua sadaka yako. Ropo mandoria bosai.
sababa Karabo shikima rindi mashikili ya kusiki.
Ikarabosi. Ikorobosayaka.
Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Chukua sadaka yako. Kisha chukua sadaka yako, nyanyua mkono wako juu.
Holy.
Nyanyua mkono wako juu. Hata kama una sadaka, hebu nyanyua hiyo mikono juu.
Holy.
Nyanyua tu hiyo mikono juu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, ninasogea tena kwenye madhabahu yako.
Bwana Yesu,
Nimekuja kwenye madhabahu yako. Asante kwa sababu umenisemesha kwamba mimi ni shujaa na kwamba nitawapiga maadui zangu kama kwa mtu mmoja, kwa sababu utakuwa pamoja nami katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Asante kwa sababu umenisemesha mimi ni shujaa, ya kwamba nitawapiga maadui zangu kama mtu mmoja, kwa sababu utakuwa pamoja nami katika jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu.
Nimeinua mikono yangu juu.
Nainua mikono juu.
Kwenye mikono hii, wakati mwingine adui ameinua vita ili kupigana na kazi za mikono yangu, ili kuchukua haki yangu katika jina la Yesu, kwenye mikono yangu.
Kwenye mikono hii, wakati mwingine adui ameinua vita ili kupigana na kazi za mikono yangu, ili kuchukua haki yangu katika jina la Yesu, Kwenye mikono yangu.
E Bwana, naleta damu yako kwenye hii mikono, naleta damu yako kwenye hii mikono.
E Bwana, naleta damu yako kwenye mikono. Naleta damu yako kwenye mikono.
Chochote kile kilichoibiwa kwenye hii mikono, saa hii naamuru aliyeiba arejeshe, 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 aachie, aachie, aachie chochote kile kilichochukuliwa na adui yangu ambacho ni haki yangu kwenye mikono yangu, napeleka moto na damu ya Yesu.
Chochote kile kilichoibiwa kwenye saa hii naamuru aliyeiba arejeshe, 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 aachie, Chochote kile kilichochukuliwa na adui yangu ambacho ni haki yangu kwenye mikono napeleka moto na achie, achie mikono, achie, achie achie katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, chochote kile nilichopokea kwa mikono yangu kikaharibu kazi za mikono nilipopokea nilijua ni kizuri, lakini kimekula kazi za mikono kimepiga uchumi katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila kilichopita kwenye mikono yangu kwenye haribu
Waachie, waachie mikono yangu, waachie kazi za mikono yangu, waachie saa hii, waachie saa hii katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na chochote kile nilichopokea kwa mikono yangu kikaharibu kazi za mikono yangu, nilipopokea nilijua ni kizuri, lakini kimekula kazi za mikono yangu, kimepiga uchumi wangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila kilichopita kwenye mikono yangu kikaharibu kazi za mikono yangu, napeleka moto na damu ya Yesu, napeleka moto na damu ya Yesu, napeleka moto kwenye mikono yangu, moto upite, moto upite, moto upite, kila kilichopita kwenye hiyo mikono saa hii iachiliwe.
peleka moto kwa damu ya Yesu, peleka moto damu ya Yesu, peleka moto kwenye mikono yangu, moto upite, moto upite, moto upite, kila kilichopita kwenye mikono saa hii iachiliwe, wachawi achia, wachawi achia, mapepo achia, kwa achia, achia, achia mahali popote ilikotumikisha, mahali popote ilipofanya kazi, ndani ya kwa moto, toka kwa damu ya Yesu, tunaamuru hilo jeshi la kuzimu, hauna chochote, hauna kibali, kila uhalali uliyojimilikisha kwa ajili ya toka, hauna kibali, toka ng'oka, ng'oka, ng'oka katika jina la Yesu.
Wachawi achia, wachawi achia, mapepo achia, majini achia, achia mikono yangu, achia saa hii, mahali popote inapotumikishwa, mahali popote inakofanya kazi, naikomboa kwa moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naachilia moto, naachilia moto, fire, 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 kwa jina la Yesu, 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 naachilia moto na damu ya Yesu, naachilia moto na damu ya Yesu, naachilia moto na damu ya Yesu.
Baba Mungu uliye hai, katika uwepo huu, naachilia nguvu zako, naachilia moto wako, uende ukapite. Ikarabasaka, ikarababeka, ikarabababakase, ikarabababikosa, ikarabaseka, ikarabababababa, ikarababababa.
Vyote vilivyoliwa na tunutu na nzige na palale na madumadu, saa ya kurejeshwa imefika, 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 imefika.
Yes, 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 yes.
Wachawi achia, mapepo achia, majini achia, mizimu achia, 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 achia.
Yes, come, up, up, ika, ika, ba, b, ba, ika, b, ba, ika, ika, sheka, ika, horias, ika, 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 ea, sewa, ika, ika, tesa, ika, tesa, giraka, esa, ika, seka, ika, horias, ika, ikara, giraka, tesa, isha, ika, horias, ikara, baba, ika, pa, seke, ika, para, ika, ika, ikara, tesa, ika, a, ika, paraseka, tekaraba, terababa, kikarobosi.
Ndio, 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 fire kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, hizo kazi za mikono tunakomboa, tunakomboa, tunaikomboa hiyo mikono, tunaikomboa hiyo mikono, tunaikomboa hiyo mikono, tunaikomboa hiyo mikono. Damu ya mwana kondoo ipite kwenye hiyo mikono, ipite, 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 ipite hiyo damu ya Yesu, ipite hiyo damu ya Yesu, ipite damu ya Yesu kwenye hiyo mikono, ipite kwenye kazi za mikono, ipite, iende kwenye ofisi yako, iende kwenye biashara yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nyanyua tena sadaka yako.
Yes.
Bwana Yesu, utukufu na heshima tunakurudishia wewe.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Asante kwa kusema nasi watoto wako.
Ndio.
Asante kwa kutuhudumia.
Ndio.
Ukombozi wetu hautoki mahali pengine, ni kwako Bwana.
Ndio. Ndio Baba.
Wewe ulitoa damu yako kama sadaka ili uweke agano sisi la ukombozi.
Ndio. Ndio.
Nasi tumebeba sadaka ya Bwana kwenye mikono yetu, tunaungamanisha na damu yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunaomba e Bwana, kama vile damu yako ambayo inaendelea kunena ukombozi juu yetu, Na sadaka hizi zikaendelee kunena ukombozi, zikaendelee kunena ushindi, zikaendelee kunena baraka, zikaendelee kututetea, zifanyike ukumbusho e Bwana kwenye maisha yetu, kwenye madhabahu yako, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Tukufu na heshima na uweza tunakurudishia wewe. Amen.
Amen.
Amen. Karibu baba mchungaji.
Naomba tuketi kidogo, halafu tupokee matangazo machache, halafu tuweze kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Asante sana. Basi niombe kwamba kesho tutakuwa na ibada kama kawaida. Hapa kwetu Agape ni ibada ziko mbili, ibada ya kwanza saa 12 kamili na ibada ya pili saa 2:30. Kwa hiyo niwakaribisha sana kwenye ibada hiyo. Ninyi nyote karibuni sana. Na pia kesho ni siku yetu ya kuhitimisha maombi yetu ya siku 30. Leo ni siku ya 29, kesho ni ya siku ya 30. Kwa hiyo niwakaribisha sana. Kesho ni siku ya Jumapili, tuungane pamoja tuweze kumwazimisha Mungu wetu katika roho na kweli. Tumetoka mbali na sasa tumefika karibu. Na siku ya Jumatatu tutaanza pia morning glory asubuhi, na jioni tutakaendelea na evening glory. Tutakuwa pia na watumishi ambao watafika. Tutaendelea na maombi yetu saa 12 kamili jioni mpaka saa 1 tutakuwa tumemaliza. Tutakuwa na evening glory kila siku mpaka pale tutakapoweza kumaliza mwaka wetu huu. Na niombe sasa, wakati tutakapokuwa tunatoa sadaka zetu, tutakuja kutumia bahasha zetu hapa. Niwaombe wale wahusika muje hapa sasa mchukue bahasha, ili uchukue kwa uaminifu. Unaweza kuchukua hata mbili tatu, uchukue. Unapotoa sadaka basi tutaweza kutoa sadaka pamoja. Alafu pili, jambo jingine niombe kwamba nataka tuandae pia kesho ibada ya kesho mahali hapa. Naomba vijana, siwezi kusema ni nani na nani, nyinyi mtajiona tu kwamba tuweze kuweka tuandae ibada yetu vizuri kwa ajili ya siku ya kesho. Meza hii ipelekwe pale nyuma na viti hivi vipelekwe pale nyuma ili pawe salama kabisa kwa ajili ya siku ya kesho asubuhi. Lakini mchana tutaendelea pia na ibada yetu kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Basi niwaombe sasa msimame. Niombe wahusika wanaohusika hapa waje wachukue bahasha sasa. Asante sana katibu wetu. Utachukua bahasha, utakuwa ukitoa sadaka unachukua bahasha, unaenda kwa amani yake Bwana. Pokeni baraka zake Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinue uso wake na Bwana Yesu awape amani yake nyote. Awabariki mnapoingia hata mtakapotoka, tangu sasa na hata milele. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni tumshukuru Mungu wetu. Hata kama huna sadaka siku ya leo, naomba uje uchukue bahasha. Niombe pia wazee wa kanisa mlioko pamoja na waimbaji na waombaji tuweze kuonana mahali hapa, tumshukuru Mungu wetu kwa baraka zake Bwana. Naomba wazee tusiondoke, bado muda wetu ni mzuri, tufike hapa mbele tuweze kumshukuru Mungu pamoja na mtumishi wetu. Karibuni sana.
Nazidi.